Habari gani mpenzi mtazamaji wa Sele Classic TV? Hiki ni kipindi chako pendwa chenye kufunua kurasa mbalimbali za maajabu kijulikanacho kama Uhajabu na Maajabu Yake. Kipindi hiki kinaletwa nami msimuliaji wako nguli, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Na kipindi hiki kimeletwa kwenu na ushirikiano mkubwa kati ya Sele Classic TV na Kim Swahili.
Uajabu na maajabu yake.
Leo tutakwenda kukutana na kijana mmoja ajulikanayo kama Zion Clark, kijana ambaye ameweza kuvunja rekodi ya dunia mwaka 2022 katika jarida la Guinness World Record. Leo nakwenda kufungulia ukurasa mwingine uliosheheni maajabu makubwa ndani yake. Tutamtazama kijana mwenye uwezo wa kutembelea mikono miwili, na kijana huyo ana uwezo wa kukimbia mita takriban 100 bila kuchoka na kuweza kukimbia kwa sekunde kidogo tu. Kijana huyu miongoni mwa vijana walioweza kuvunja marekodi makubwa katika kitabu hiki cha Guinness. Lakini pia kijana huyu ameweza kuwa mshindi mara mbili wa dunia katika mashindano yale ya Olympic pamoja na Paralympic yanayofanyika huko Japan. Bila shaka ungependa kufahamu kijana huyu ni nani, anatokea wapi, amezaliwa wapi na kitu gani kiliweza kumpata mpaka kijana huyu akawa na ugonjwa huu alionao wa Chondrodystrophy Syndrome. Kijana huyu anaitwa Zion Clark. Alizaliwa tarehe 29 Septemba mwaka 1997. Inasadikika kuwa umri wake sasa hivi ni miaka 25. Kijana huyu ana urefu wa sentimita 9.6 na ana uzito wa kilogramu 56. Urefu wake unaweza kulinganisha na rula 3.25. Kijana huyu sio mwingine, anaitwa Zion Clark. Ilikuwaje mpaka akawa na umbo hili alilonalo leo? Hii ni kwa sababu ya ugonjwa mmoja ujulikanayo kama Chondrodystrophy Syndrome. Mama yake anajulikana kwa jina la Kimberly Hawks. Mama huyu alibeba mimba kama walivyo wanawake wengine wote miezi 9 na akaweza kujifungua katika hospitali moja iliyoko huko Columbus, Ohio. Mama huyo hakujua amebeba nini ndani mwake ama hakujua amebeba nini tumboni mwake. Yeye alibeba mimba kama walivyo wanawake wengine wote walioko hapa ulimwenguni. Baada ya miezi 9 aliweza kujifungua mtoto wake salama usalimini bila kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote. Lakini baada ya kuwa ameondokewa na ile hali ya uchungu, aliweza kushangaa sana alipooneshwa mtoto wake. Daktari wa watoto alimueleza kuwa hiyo ni hali ya kawaida huweza kutokea kwa baadhi ya watu. Alisema kuwa kwa mwaka mmoja inasadikika kuwa binadamu 1000 huweza kuzaliwa na ugonjwa huu wa Chondrodystrophy Syndrome. Hivyo alimwambia, usione ajabu mama, hiki ni kitu cha kawaida kwa watu wengine wote. Baada ya hapo, mama yule hakuwa na uwezo wa kuweza kumtunza yule mtoto mwenye hali kama ile, kwani mtoto yule alihitaji uangalizi mkubwa sana. Hivyo aliomba wasamaria wema na watu wengine matajiri wa pale waweze kumsaidia katika masuala mazima ya kuweza kumtunza mtoto yule. Na hivyo mtoto yule alianza kulelewa kwa chini ya uangalizi, huku rafiki yake mkubwa akiwa mama yake. Jamii iliweza kumshangaa na kumhadaa mtoto yule kwa namna alivyokuwa ameumbwa, kwani ni nusu kiwiliwili. Yaani ni sawasawa na kukuchukua mimi na wewe tulivyo, kisha watukate nusu. Yaani nusu ibaki kiwiliwili cha juu kuanzia kichwani mpaka sehemu za makalio. Huyu kijana ndo umbo lake linapoishia. Kwa hiyo hana vitu vingine vya chini kama sehemu za siri na miguu pia hana. Hivyo yeye ni nusu kiwiliwili. Mama yake na Zion Clark, Mama Kimberly Hawks, alikuwa mama mvumilivu sana kwa kuweza kuvumilia heka heka zote za kila siku za kuweza kumlea mwanaye. Wahenga wanasema uchungu wa mwana haujuae mzazi. Mama yake alianza kumpa mazoezi taratibu mwanaye, na mwisho mwanawe akaweza kufikia umri wa kuweza kuanza shule.
Hivyo aliandikishwa katika shule moja huko iliyoko Columbus, Ohio na kuanza masomo yake. Wakati akiwa shuleni, alipofika Ohio High School State, yupo mwalimu mmoja aliyokuwa mwalimu wake wa mazoezi. Mwalimu huyo alijulikana kwa jina la Gil Bonhai. Alipenda sana kumpa mtoto huyo mazoezi, na baada ya muda Zion Clark akawa miongoni mwa vijana waliokuwa nguli shuleni pale, kwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukimbia. Baada ya kumaliza masomo yake, Zion Clark aliweza kumpata mwalimu wa viungo. Aliweza kumsaidia katika kumpa ushauri na pia kuweza kumpa mazoezi ya kuweza kukabiliana na hali ile. Na Zion Clark ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwa miongoni mwa wakimbiaji nguli hapa duniani. Hivyo alianza kufanya mazoezi mbalimbali ya kukimbia maili kadhaa. Pia alikuwa ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakibeba vyuma vizito, yani heavyweight. Zion Clark aliendelea na huyo mwalimu wake kwa miongo kadhaa, na baadaye Zion Clark akaweza kushiriki katika ile michezo ya Olympic pamoja na Paralympic na kuweza kuwa miongoni mwa washindi walioibuka kidedea kwa kupata medali zenye hadhi ya hali ya juu. Na Zion Clark alikuwa miongoni mwa vijana walioweza kuiletea sifa kubwa sana nchi yake. Kwa sasa Zion anaishi huko nchini Marekani. Ni miongoni mwa vijana wenye utajiri mkubwa sana wa kupigiwa mfano, licha ya kuwa na umbile lake lenye umbo tofauti na binadamu wengine. Anamiliki magari, majumba ya kifahari pamoja na biashara kemkem. Lakini kusudi lake kubwa, alitamani kuwa miongoni mwa watu wakubwa hapa duniani wenye uwezo wa kukimbia maili ndefu, pia wenye uwezo wa kukimbia katika yale mashindano ya baiskeli. Na sasa Zion Clark anaishi huko Marekani akiwa na maisha mazuri sana. Na mafanikio yake mengine, Zion Clark ameweza kutoa filamu moja ijulikanayo kama Full Futures of the Zion Clark. Filamu hii inapatikana katika mtandao maarufu duniani wa filamu unaojulikana kama Netflix. Lakini kazi zake nyingine, amekuwa ni miongoni mwa vijana wanaohusika katika uhamasishaji, kuwapa vijana wengine moyo wa kuendelea kupambana. Bwana Zion Clark anachokiamini ni kuwa kila maisha yana safari na kila maisha yanakuwa na mwanzo wa safari. Hivyo ni muhimu kutokata tamaa na kuendelea kuipigania ndoto yako mpaka siku moja iweze kutimia. Hii ni funzo linalokuja kutoka kwa Zion Clark, akitushauri sisi tusikate tamaa na kamwe tuendelee kupigania ndoto zetu, maana hakuna ijuaye kesho. Kikubwa kupigana zaidi na kupambana. Ulikuwa na mimi msimuliaji wako nguli wa stori hii maridhawa, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Usisahau usubscribe kuendelea kupata taarifa nyingine nzuri na stori nyingine mbalimbali kama hizi. Tukutane siku nyingine. Hii ni Uajabu na Maajabu Yake.
Uajabu na maajabu yake.